Vijana wanauliza wanafanyaje ili kuwa wanachadema mkoa wa Njombe au jimbo la Makambako?
Mtu akitaka kujiunga na Chadema sifa yake ni kuwa na kadi. Kadi zetu zinatolewa kwa kidigitali, na kadi ya mwanachama kujiunga na Chadema ni shilingi 2,500. Anapata kadi yake ya kidigitali.
Chadema wanyang'anyi wamekuwa wengi. Hamuoni kama mfumo wa kidigitali unaongeza idadi ya wanyang'anyi kwa vijana?
Hakuna mnyang'anyi, kwa sababu pesa inayoingia inaingia kwenye mfuko wa chama.
Ofisi zetu ziko wapi? Kwa sababu wanasema Chadema ndio ina nguvu, lakini ni serikali ambayo haina ofisi.
Makambako kwa kweli tuna ofisi. Anayesema Chadema hatuna ofisi labda atafute njia nyingine. Ofisi yetu Chadema Makambako ipo kata ya Mkena, mtaa Makatani, barabarani kabisa.
Umekutana na mtu ameuliza ni nani aliyempiga risasi Lissu, unamjibu?
Hafahamiki mpaka leo. Ila ninachokiamini, kama angelikuwa aliyepigwa risasi ni mtu wa Chama cha Mapinduzi angefahamika. Lakini kwa sababu aliyepigwa risasi ni kiongozi wa Chadema, aliyempiga risasi mpaka leo ni watu wasiojulikana. Na tunaendelea kusema watu wasiojulikana wanaendelea kuumiza watu wetu. Tunasema ni watu wasiojulikana, lakini si kweli, sio kusema hawajulikani. Ipo siku Mungu atawaumbua tu.
Kumekuwa kuna dhana kwamba mtu aliyezamiria kumshambulia angetaka kumshambulia manaka angemuua, kwamba ile ilikuwa ni trick ya kisiasa kwamba aweze kutrend na watu waweze kumfahamu. Hamuoni kama zile ni trick tu za kisiasa, hakuna aliyemshambulia?
Si kweli. Haiwezekani mtu akapigwa risasi zote zile afu useme mtu ilikuwa ni trick ya kisiasa.